Mimi sikupenda kusema leo, sikupenda kusema, lakini naomba tu niwapongeze wilaya ya Nyamagana. Nawapongeza wilaya ya Nyamagana. Kwanza ni wilaya ya Nyamagana ndio mpaka sasa inaongoza kufanya maulidi.
Takbir.
Sina maana ile mela hawafanyi, kuimba hawafanyi, wote wanafanya, lakini ile Nyamagana inaongoza. Kuna kata za Nyamagana zimesoma maulidi 3 mpaka 4, mfano Igogo. Sasa hii inaonyesha kuna uhai, uhai wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nawapongeza sana, lakini nawapongeza leo nimedhihirikiwa na ile Nyamagana. Nimeona wanaosimamia shughuli wenyewe baraza la mashehe wako hapo wote ndio wanasimamia. Nimeona Sheikh Musa kakaangu pale bin Maulid wa Kalwani, na nitumie nafasi hii kumuomba radhi. Alikuwa na maulidi jana mchana, lakini kwa dhurufu nilizokuwa nazo anisamehe sana, namuomba radhi mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sikufika, na mimi najua ni mpenzi wa Mtume, nikajiandaa kumfuata nyumbani, nikasema hapana, huyu mtu tamalizana bure, naweza akanifukuzia njiani. Kaambia mimi nitamsubiri kwa Mtume, akikataa mkatalie Mtume kunisamehe. Najua sasa nimemaliza, anisamehe na sio kwa makusudi. Asubuhi jana nilikuwa nimealikwa kule wanaita Islamia, nimetoka kule karibu saa 9 hivi, na wakati natoka kule nilipata shida kidogo ya mguu. Kwa hiyo naomba radhi kwamba sikufika, ila ilikuwa ni maulidi yetu, na mimi naamini waliofika wametuwakilisha na alhamdulillah imekwenda vizuri. Kwa hiyo nimeona baraza la mashehe wote wapo, wajumbe wa halmashauri wapo, hadi wazee wangu kina mzee Hija Faizi. Maana ukiwapata wazee hawa kwenye hadhara unapata nguvu kidogo. Mzee mambo sasa yuko hapa anasinzia tu, mzee wetu, na sisi tumemhakikishia mzee. BAKWATA ina mambo mengi, na ukiwa kiongozi wa BAKWATA unatakiwa na kifua. Mwambia mzee, sisi hatukuachi, tutakuwa wote, tuelekeze, tuongoze. Kwa hiyo tutapoteleza utuambie bana hapo tumeteleza. Maana hakuna watu wanaweza kukaa na wakafaulu kama hawana wazee ndani yake. Kwa hiyo nikushukuruni sana watu wa Nyamagana kwa maandalizi mazuri ya Maulidi. Na mimi naamini, amesema hapa mtangazaji kati ya watangazaji wetu wawili kwamba haya ni maulidi ya kwanza ya Sheikh Uthman akiwa Sheikh wa wilaya, lakini naamini ni katika maulidi yaliyofana. Kwanza kwa mahudhurio, mara nyingi maulidi nyingi za BAKWATA ilivyozoeleka huwa ni fujo, wakati mwingine katikati ya hadhara, leteni chakula, kuna watu wanaambiwa njooni huku ndani mle hivi na hivi. Maulidi nyingi za BAKWATA kuna watu msema kabisa, mimi maulidi ya BAKWATA siendi. Watu wanaenda maulidini, mashehe tukifika sisi ndio mashehe wakubwa wa BAKWATA, tunasema andaeni chakula kwanza, shehe ya kesho anakaa na mkuu wa mkoa, lazima ale. Sasa jamani, haitebu hapa tukishaondoka, hiyo maulidi inaendelea. Hawa watu wameandaa maulidi yao miezi mitatu, wamekopeshana hela. Mimi mwenyewe hapa nimechangishwa, japokuwa sikutoa, na mnisamehe mambo mengi. Sameheni tu, mvumilie. Ile katibu yuko wapi? Samehe sana, sikuweza hata kuja kutoa, na imamu samehe, walinifuatilia sana hawa, wamefanya juhudi kweli kweli. Sasa hao wamehangaika kwa kiwango hicho, alafu nyewe mashehe mnafika mnasema muondoke. Mimi ndio maana Sheikh Hamisi nisamehe kutokana na hali yangu. Saa zingine huwa anasema bora nichelewe kwenda hadharani, nifike hata saa 5, lakini nisikate hadhara. Yaani bora nikae huko nichelewe, nijishikeshike, ninywe madawa, nikiingia hadharani nisitoke mpaka tumalize maulidi pamoja. Maanake ukishafika wewe ndio shehe, halafu wewe unafika unasema nipeni chakula nile, halafu unaondoka, hiyo maulidi ipo? Yaani hapa tusemeni ukweli, mimi na Sheikh Hamisi hapa na mashehe zangu, mwenyekiti wangu hapa, tunaongea tukiondoka, hiyo maulidi ipo? Kama hivi hapa ndio yuko bosi wetu hapa, mkuu wa Shiwama, shirikisho la wasoma maulidi Tanzania, Sheikh Abdulrafiu.
Na yeye tunasema ana haraka huyu, kesho ana maana tarehe 1 tuna shughuli kubwa kule Bukoba ya hauli ya Sheikh Mustafa Khalid Siddiq, tutakuwa kule. Sasa na mimi nawaalikeni jamani, mwenye nafasi twendeni kule. Leo tunasema tunaondoka, hiyo maulidi itakuwepo? Jawabu, maulidi imefanyaje? Imekufa. Sasa Sheikh Athmani ameonyesha kwamba mchawi mpe mwana ale. Yaani hatukukosea sisi kumwambia Sheikh Athmani yeye Sheikh wa wilaya. Kwa kumpa Sheikh Athmani, maana yake mambo yetu ya Mungu ya mahaba ya Mtume yameimarika. Uongo?
Salu ala nabi.
Kwa hiyo natumia nafasi hii kumpongeza yeye, baraza lake la mashehe, halmashauri yake, lakini na wajumbe wote, katibu wake. Mwenyezi Mungu awabarikie, Mwenyezi Mungu awaimarishe. Ombi langu kwenu viongozi wangu wa Nyamagana, naomba hadharani, imarisheni umoja miongoni mwenu. Najua mna umoja, lakini imarisheni zaidi. Jengeni mahaba baina yenu. Dini yetu hii inaendeshwa kwa mahaba. Mahaba yakiondoka tu mambo yote yanaharibika. Mfanyiane wema nyewe wenyewe kwanza ndani pale viongozi. Mtume anasema jubilatul qulubi ala hubbi man ahsana ilaiha wa bughdha ala man asaa ilaiha. Maumbile ya moyo ni kumfanyia wema anayefanyia vizuri, lakini mara moja moyo una tabia ya kumchukia anayefanyia vibaya. Haiwezekani wewe kila unapokaa mahala popote unamsema mtu, unamtukana mtu, au msemi kwa uzuri. Na unajua duniani hakuna siri, mambo yale yanazunguka tu, siri ni ya mmoja. Ukimwambia mwandani na mwandani ana mwandani wake, mambo yanazunguka. Sasa huyo shekhe wako atakupenda? Huyo katibu wako atakupenda? Huyo mwenyekiti wako atakupenda? Huyo halmashauri wako atakupenda? Huyo baraza la mashehe lako atakupenda? Kwa hiyo turudini kwa Mtume,
Sallallahu alayhi.
zidisheni mahaba baina yenu, jengeni umoja. Na kwa sasa tunataka maendeleo. BAKWATA ya Mufti Diari Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana Al-Mujaddid al-Asri ni BAKWATA ya maendeleo. BAKWATA ya majungu tumemaliza, kama ilikuwepo, na mimi naamini ilikuwa hakuna. Ilikuwa hakuna. Wazee wamefanya kazi nzuri sana, Mungu awalipe kheri.
Amin.
Lakini tunataka BAKWATA ya maendeleo, hatutaki BAKWATA ya kulalamika. Salamu za baraza, anasema kiongozi wa baraza anaweza kusema nimekuja hapa nawaambieni mchukue vinani viwanja, si mfanye nini. Unatuambiaje sisi? Wewe upange mpango utuambie wapi tukafanye. Tunataka viongozi wenye vision, mtazamo, wanaofikiri kuutoa Uislamu hapa. Tuache malalamiko. Tunataka BAKWATA Nyamagana ifike mahala migogoro misikitini imalizike. Na nimesema, Mtume anasema kullukum ra'i wa kullukum mas'ulu an ra'iyati, nyote ni wachunga. Hata muumini wa kawaida huna cheo, hakikisha wewe unakuwa sehemu ya kutatua mgogoro.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Tumerudishwa nyuma na magomvi, tunagombana sana bila sababu, wakati mwingine tunachukiana bila sababu, na tumekuwa na tabia ya kudhaniana vibaya. Mtume aliposema dhannu bilmu'minina khaira, si hatutaki hiyo. Mtu anaweza kukupangia maneno, akikueleza unasema ndivyo alivyosema Kabeke, kumbe hata hilo hulijui. Sasa wito wangu Sheikh Athmani Hassan, tutoe dira ya BAKWATA. Dira ya BAKWATA tuondoe migogoro.